Asante kwa kunilipia deni.
Usijali mama, nimekuja hapa mimi nina shida na nahitaji msaada wako, na pindi utakapokubali hili jambo utaishi maisha mazuri tofauti na maisha haya. Tafadhali naomba usije ukanifikiria vibaya.
Kumbe kwa kuwa una jambo lako umeamua kunilipia deni. Asante, lakini naomba uondoke nyumbani kwangu.
Mama, unaweza vipi kumfukuza mwanao wa kumzaa tena kwa uchungu?
Uchungu? Uchungu gani unaozungumzia wewe? Uchungu wa kuzaa au uchungu wa kulea mtoto kwa shida na tabu kisha akikua sikujali?
Mama, mimi ni mwanao tu na itabaki kuwa hivyo.
Kuna faida gani ya kuwa na mtoto kama wewe? Si bora ungekufa tu nikajua moja kwamba nilizaa mtoto akafa kisha nikamzika. Nimeumwa nusu ya kufa, uliishia kuja kuniona tu ninavyoteseka, hukuniachia chochote, ukidai una pesa. Ile hela ambayo ulitumia kuweka mafuta, si bora ungenitumia mimi, eh? Na muda huo huo ukaondoka ukagawa pesa njiani. Mimi wa kukaa na njaa, hali ya kuwa mwanangu niliyemzaa mwenyewe anatupa chakula. Nateseka, nadhalilika kijijini, huku mwanangu niliyemzaa ana enjoy tu mjini. Ah! Labda nikwambie kitu, mimi sina mtoto kama wewe. Mwanangu mimi alishakufa. Wewe sio mwanangu ninayekujua mimi. Na kama
Inatosha. Hivi unahisi unapitia tabu kuliko unazozipitia mimi? Unahisi unapitia mateso kuliko unayopitia mimi? Maisha yangu yamezungukwa na kila aina ya maumivu. Unahisi labda napenda kukuona ukiwa unalia kwa ajili yangu? Unajua kwamba kila inapofika usiku mimi nalala kwenye
Nyumba kubwa, ndoto za dhahabu, lakini ndani kuna baridi ya kaburi. Wanacheka nje, ndani machozi ya damu. Wanapanda ngazi, lakini ni za mwiba. Kila hatua inawaza ni nini kinafuata. Big Boss, je, thamani iko wapi? Big Boss, maisha yamekuwa shubiri. Kwa pesa, kwa nguvu, wanapoteza nafsi zao. Big Boss, nani atabaki mwishoni? Mikono yao inashika dhahabu, lakini moyo umejaa sumu kali. Kila dirisha lina giza, hakuna nuru.
Asante sana mwanangu, kiukweli najivunia kuona mtoto kama wewe.
Ni jukumu langu kama mtoto kuhakikisha mzazi wangu naishi katika mazingira mazuri.
Alafu kuna jambo kidogo nataka tuzungumze. Serious. Unajua ninavyokaa na wazee wenzangu, kuna jambo nazungumza mimi linanikera sana ndani ya moyo. Wananiambia kila siku mtoto wako tajiri, ana uwezo, anafahamika Dar es Salaam yote. Lakini tatizo moja tu, sina mjukuu. Sasa kile kitu mimi kinaniuma ndani ya moyo. Kwa hiyo mwanangu, sasa nataka uoe.
Unajua nini dad?
Nini dadi? Niite tu kawaida, niite baba. Kwani uniite dadi?
Ni kweli baba unachokisema, lakini wanawake wa mjini wanasumbua sana. Na ndio maana unaniona nipo kimya. Nipo katika uchaguzi. Nikimpata nitakwambia wapi pa kupeleka barua.
Hapo sasa ndipo mnapokosea vijana siku hizi. Wewe una uwezo gani wa kumtambua huyu mwanamke ana tabia nzuri, huyu ana tabia mbaya?
Sisi wazazi wenu ndio wenye uwezo, tumekula chumvi nyingi, tunajua kila kitu. Kwa hiyo jukumu la kumtambua mwanamke mzuri niachie mimi baba yako.
Anyway, utanipa mrejesho juu ya hili.
Nini sasa hiyo? Kwa nini uongee mpaka uweke hivi vidole? Anyway, mambo ya kizungu ya kazi gani? Ongea tu kawaida.
Anyway, samahani mzee wangu. Nimejirudia tu bahati mbaya. Mimi nafikiri tutaonana siku nyingine.
Kaka Matula. Bwana safi. Vipi wewe?
Kwema, inakuwaje mzee?
Unyama kaka, kama siku mengi ndugu yangu. Na kutafuta kila siku, kila kukicha baba, sikupati. Na kutumia basi hata meseji kimya. Ah, Matula. Umewaka. Eh?
Ah, si unajua lakati ni ubize tu.
Lazima uwe na mambo mengi kaka, umejipata. Kwanza kabla yote nikupe hongera. Eh bwana, ndugu yangu wewe umebarikiwa. Yaani umevuka. Vijana wote hapa mtaani wanatamani kuwa kama wewe kaka. Hivi nakwambia. Kwa mafanikio tunayaona. Umejenga nyumba ya mzee pale. Ukamkinda mzee na namna gani vipi kigari ngenje anatembelea hivi. Matula wewe bana Matula. Sasa michongo nini ndugu yangu? Tupeane basi pangu pakavu tia mchuzi, eh? Tupeane basi madili hiyo.
Una moyo?
Ama moyo? Kaka mimi moyo ninao. Kindaki moyo ninao ndugu yangu. Maana hapa nilipo mtaani nimesota kichizi yani. Kaka nimepambana ndugu yangu. Kila nikifosi chuma naenda besera ngenje inarudi. Mabeki wanabutua. Niko wewe hae. Yaani afadhali leo nilivyokuona hapo angalau kidogo nitapata michongo. Sasa michongo ndio hiyo ndugu yangu. Na hapo unaponiona niko tayari kufanya kazi yoyote ili mambo yawe safi kabisa. Nataka niwe kama wewe. Hata ukiniambia nishike mchuma mimi nashika. Yani hata ukiniambia bwana kuna masuala madawa mimi nakinda fresh kaka. Mimi nauza madawa. Hata kazi haramu mimi nafanya. Hivi nakwambia.
Hii haihusiani na kazi haramu. Hii inahusiana na maisha haramu.
Maisha haramu? Yaani unamaanisha ni kuishi maisha kinyume na matakwa ya Mwenyezi Mungu?
Anyway, sina namba zangu.
Ninazo.
Utanitafuta.
Nahitaji kutafuta. Kaka Matula, haki ya mama mimi nakutafuta kaka, mimi nina shida ngenya ngenya nakwambia.
Vipi kuhusiana na mwitikio wa vijana kujiunga na chama huko Kongo?
Kongo mobimba bandimeli kosala adheration na groupe na biso ya ba millionnaire. Pwete ebele batanga me bazangi misala yango tango bayoki ke groupe na biso ya ba millionnaire ye na kati ya Kongo lokola Lubumbashi, Kisangani, Tshikapa, Luyuyu, Goma, Minova, Uvira, Kamituga, balobi merci beaucoup mokonzi pona koyela biso groupe ya ba millionnaire. Baboyi kozala babola. Pwete bandimi kosala sacrifice nyonso oyo bokopesa bango lokola mitindo bakosalela yango. Soki ezali kosopa makila, baza pre kosala eloko nyonso oyo koloba. Merci beaucoup mokonzi.
Kitoko makasi.
Merci. Lisusu balobi boye, vome bakufa ba patron. Kokufa ebola eza mabe, baboyi kokufa lokola babola. Soki bakozala na valeur te na kati ya famille na bango, me bazala na mbongo. Yango wana mokonzi.
Kazi nzuri.
Asante sana.
Tutaonana muda mwingine.
Mama karibu, nikuhudumia nini?
Asante. Wahudumie kwanza hao, mi bado nipo nipo. Baba bwana.
Kianzaga hivi unakuwaga mkopo, lakini ngoja tuone. Ndio, karibu.
Asante.
Nakusikiliza.
Malizia na huyu.
Ah, huyu ni rafiki yangu, kaja kupiga tu story wala sio mteja. Hakuna shida. Nakusikiliza bi mkubwa.
Mwanangu Cheusi. Kwanza naomba samahani.
Nilikuwa naomba tusahau yaliyopita, tugange yajayo. Alafu nilikuwa na
Bi mkubwa, mbona mimi nishakusamehe lakini hapa kuhusu mkopo haupo hapa.
Haya basi, kwa heri.
Haya, safari njema.
Mama, samani. Unaweza kaagizia tu unachokitaka, mimi nitakulipia.
Eh?
Agizia tu unachokitaka, mimi nitakulipia.
Ehe, nakusikiliza, unahitaji nini?
Naomba unga nusu. Nashukuru baba. Mungu akubariki.
Ah, usijali mama.
Haya, kwa heri.
Yaani mzee unajua mimi nabaki hoi. Yaani mpaka sasa hivi nashindwa kuelewa. Umeona bi mkubwa? Asubuhi ya leo kabla hata kuku hajanya nimempelekea migambo pale nyumbani kwake, nilikuwa namdai shilingi elfu hizi 30,000. Si umeelewa? Kabla ya yote, kabla mgambo hajamchukua kumpeleka ofisi za serikali ya kijiji, kafika mwanae yuko na gari. Nikasema la haula, mambo si ndio haya hapa. Labda huenda mtoto atafanyaje, ataweka mambo sawa. Kweli bwana, sijakaa sawa. Mtoto kibunda kakichalaza prrrr, kama tuko benki. Si umeelewa? Kachomoa 30 yangu bila hiana, sikutaka kuongeza hata shilingi 10. Nikapokea, nikaweka mfukoni, nikaambia mgambo, baba, nishalipwa mzazi, kilichobakia baba ni kupoza taa ya maji uweze kurudi ofisini. Nikarudi. Sasa cha kushangaza na cha kusikitisha, hata bado hatujafumba macho usiku wa leo, mama mtu anakuja kukopa tena.
Ah. Mimi nashindwa kuelewa kwa sababu kabla hajaenda kwa mama yake nilikutana naye njiani. Nikamwambia ndugu yangu Vevo, mimi na shida shilingi 5,000. Akanipa 100,000, huwezi amini. Na ndio hiyo pesa ilomsaidia mama yake.
Nachoka mimi baba yenu Clement Mwandambo.
Karibu Baba Matula.
Asante sana. Kwanza mimi niseme nimefurahi sana kufika hapa kwako, na ujio wangu umekuja na swala kubwa moja tu. Nadhani unamfahamu mwanangu Matula.
Nisimfahamu Matula tena?
Sasa basi, kutokana na umri wake na jinsi tunavyoishi, nimeonelea mimi mwanangu apate kuoa.
Ni kweli kwa umri aliokuwa nao anapaswa kuwa na mke sasa.
Sawa sawa, na nikwambie tu, katika pitapita yangu yote, nyumba nyingi na marafiki wengi, lakini nilikuwa natamani mwanangu apate mke ambaye anatoka katika nyumba yenye maadili, familia yenye kujielewa. Sasa jicho langu limeona hapa kwako mwanangu pata mfaa.
Sawa, mimi nimekuelewa. Ngoja nitamuuliza mwenyewe binti yangu. Akiniridhisha na majibu yake, basi nitafuata utaratibu. Nitazungumza na wajomba zake, nitaongea na baba zake wadogo, basi utaratibu utafata.
Mimi nafurahi majibu yako yameridhisha. Najua muda si mrefu tutaunga familia.
Mume wangu, karibu chai. Asubuhi, umeamkaje? Utakula ndio ule au ule ndio utakula? Kimungu. Mungu unajibu kwa wakati. Yaani,
Wewe tena.
Wow.
Naona una furaha ya ajabu.
Yaani mama, kwa furaha niliyokuwa nayo, nitamani nipige kelele hao majirani wote wajue kwamba leo huyu binti ana furaha, natamani niwaambie.
Yaani mimi mwenyewe mwanangu siamini. Unajua siamini? Na ndio maana nilikuwa nakwambia mwanangu, jitunze. Unajua mtoto wa kike unapojitunza unakuwa na stara kwa mtaani. Yaani kila mtu akitafuta mchumba basi lazima ndoto itakudondokea wewe. Eh? Si umeona? Nyota njema imekuangukia mwanangu. Sio unachekelea tu. Ndoa mwanangu inahitaji uvumilivu. Ndoa inahitaji stara. Sio unaolewa siku mbili tatu umerudi nyumbani. Ndoa inatakiwa ukamwendo mume. Mume ajue kabisa swala hapa nimepata mke. Na hasa jinsi nilivyokulea mtoto wangu. Mimi nina imani hutoniangusha.
Yaani mama, kiukweli siamini. Yaani mpaka sasa hivi bado siamini. Hivi kweli Tajiri Matula anataka kunioa mimi? Yaani mimi naenda kuwa mke wa Tajiri Matula.
Kabla ya yote mwanangu, kwanza umeridhika kuolewa na Tajiri Matula?
Hivi mama, kuna msichana gani aitwe hapa ambiwe unatakiwa uolewe na Tajiri Matula akatae? Hamna mamangu, yaani hapa natamani nipige kelele.
Mama, jua ni kali hili. Vipi? Haungui miguu?
Hili jua la kawaida tu baba yangu.
Ni kweli mama yangu, ni la kawaida sana, hasa pale unapopata matumaini ya kupata pesa baada ya maumivu. Lakini itachukua muda gani kumaliza?
Baba, hapa mpaka jioni mimi nitakuwa nimeshamaliza.
Sawa mama yangu, kuna mahali naelekea. Pesa yako nimemwachia mke wangu. Ukimaliza kazi zako fika nyumbani, atakupatia.
Sawa.
Tajiri, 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 bora nimekuona tajiri wangu. Niko na wewe nyumbani kwangu hakulali njaa.
Unajua Rucho, mimi nimetoka kwenye maisha magumu sana, na ndio maana nikipita nikikuta watu mtaani wana shida, wana changamoto, huwa nawasaidia pesa. Nina pesa kidogo nitakupatia.
Tajiri.
Nyumba kubwa, ndoto za dhahabu, lakini ndani kuna baridi ya kaburi. Wanacheka nje, ndani machozi ya damu. Wanapanda ngazi, lakini ni za mwiba. Kila hatua inawaza ni nini kinafuata. Big Boss, je, thamani iko wapi? Big Boss, maisha yamekuwa shughuli. Kwa pesa, kwa nguvu, wanapoteza nafsi zao. Big Boss, nani atabaki mwishoni?
Tajiri, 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 samahani, naomba nikuulize swali tajiri wangu.
Dhahabu,
Hivi umeoa wewe?
Hapana, sijaoa.
Basi mimi tajiri wangu naomba nikupe dada yangu tajiri. Ukiwa wewe kwenye ukoo wetu, ukoo wetu maskini umekwisha bosi wangu.
Naomba nikuache bwana.
natembea gizani, wanatafuta mwanga, lakini mwanga wao ni moto wa maangamizi.
Have a good day.
Big Boss, je, thamani iko wapi? Big Boss, maisha yamekuwa shughuli. Kwa pesa, kwa nguvu, wanapoteza nafsi zao. Big Boss, nani atabaki mwishoni? Big
Umevunja masharti kwa Mvevo. Umemsaidia mama yako pasipo na kutimiza sharti husika.
Hata hivyo nimemsaidia pesa kidogo sana na sijamsaidia yeye, nimelipa watu ambao walikuwa wakimdai.
Kumsaidia ni kumsaidia tu, haijalishi ni pesa ndogo ama pesa ni nyingi.
Kingine mkuu, nilikuwa naomba kubadilishwa sharti. Kiukweli hili nimekuwa sharti gumu tofauti hata na nilivyodhani. Nawezaje kumfuata mama yangu mzazi wa kunizaa na kumweleza huu shetani uliokisiri, hali ya kuwa najua hawezi kukubali? Ni heri tu nirudishiwe hata sharti langu la zamani. Niko tayari nisimsaidie, niko tayari kuua watu kuliko hili sharti.
Clamvevo, kipindi unafikiria kujiunga na hichi chama na kutaka utajiri kirahisi rahisi, haukufikiria kukutana na masharti magumu kama haya? Una nafasi moja tu kutimiza sharti ulilopewa.
Wewe umefikaje hapo?
Mama, utanisamehe hichi ninachoenda kukifanya, kwani nisipofanya hivi nitakufa.